E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kukujuza habari mbalimbali zinazoendelea mtaani. Leo tupo na mama yetu Mama Fransi. Huyu mama ni mama ambaye ana kijana kake, ana katoto, anatoka nako saizi, naona wana enjoy sana maisha yao. Tumekuja kupiga naye story bana. Mama, habari ya saizi?
Nzuri, mambo
Mama kwema, unaendeleaje?
safi, mzima eh?
Sisi tuko poa, naona hauna mudi kabisa, hauna mudi, unakuwa kama vile mtu fulani ambaye uko katika hali fulani ambayo sio nzuri.
Ah, yani
Vipi?
wananichanganya, tunaona nilikuwa naelekeza kule, kuna mgeni amekuja hapa, wananichanganya tu kiukweli, yani nahisi mege kichwa changu hakipata sawa kiukweli.
Unaendeleaje?
Ah, mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Kwa nini kichwa hakipo sawa?
Ah, ujue nini, mimi sinaishi na yule mvulana nilomwona siku ile, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama yake amekuja hapa mida asubuhi.
Mm.
Ah, amesema niache na kijana wake, maana yeye bado mdogo.
Mm. Kwa mama mtu ameingia, mama mzazi, mama mdogo, mama mkubwa.
Mama mzazi amekuja na mabinti zake wawili, wameongea hapo kwamba niachane na mtoto wao.
Mm.
Eh, bado mdogo, mimi mkubwa. Sasa hata sielewi kwa kweli, maana mimi ukubwa wangu hata siuoni.
Mm. Kwamba mama Fancy mpaka leo unakuja kufikia hapo hujajua ukubwa wako ni upi?
Kwani wanafanana mimi na yule mvulana situpo sawa tu jamani. Unajua mwenzenu mimi ananiona bado kabinti kadogo.
Mm.
Ila nyinyi tu ndo mnapublisha haya mambo. Na mama yake mwanzo hata alishalizia.
Mm.
Ila nyinyi tu kuwaojioji watu kurusha mambo huko kwenye mtandao mmemfanya mama watu kwa alipotoka akatoka mpaka kuja maskini ya Mungu kunipa onyo.
Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Lakini mtoto watu mimi ananiona ndo kwanza nina miaka 19. Sasa mimi ukubwa wangu uko wapi?
Ah, mama Fancy, hapana, hapana. Hapo mimi sikungi mkono.
Eh? Kwani wewe unavyoniona wewe baba mimi mkubwa na ukubwa kiasi gani? Mbona mimi sielewi? Labda pengine wapenzi watazamaji waniangalie. Eh, mimi na yule kaka tofauti yetu nini jamani? Ina maana kama kumpita nimempita pengine miaka 2 au 3. Sasa jamani mimi ndo mkubwa. Hivi unaelewa kwamba wale watu ambao wanaelelewa pengine unakuta liji mama hilo.
Mm.
Lakini mimi na ukubwa gani?
Kiuhalisia naweza nikasema kuwa wewe ni mkubwa kwa sababu kwanza kwa picha kamili mwanao wa kwanza kabisa saizi yupo chuo kikuu. Lakini unavyomcheki yule kijana, sidhani hata kama ukiangalia umri wake ni umri wa kuwa chuo kikuu saizi, yule kijana ambaye unatoka naye. Sasa hiyo picha tu inatupatia kwamba inaonyesha kwamba wewe ni mkubwa, lakini mama Fancy, kubali tu, watazamaji wanakutazama hivi sasa, na wenyewe wanapiga picha na wenyewe wanaangalia.
Jue baba unanichokosea kitu kimoja, sawa?
Mm.
Ujue mtu unaweza ukazaa mapema. Kuwa na mtoto yupo chuo sio tatizo. Ina maana nimezaa nikiwa mdogo, yani nikiwa mapema sana.
Mm. Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi yule sijamzaa, naishi naye mimi sijamzaa, nimemzaa mimi Fransi. Kwa hiyo tofauti, mimi yule sio mwanangu.
Mm. Mm.
Na nimewaambiaje?
Mm.
Tunapokuwa kwenye yale mahaba yetu pengine yeye kanizidi umri, na maana nyinyi hamuelewi. Sema tu ya mama mkwe alitaka tu mimi leo nimjibu vibaya basi.
Mm.
Nikabaki tu namwangalia. Na nilichomjibu mimi mtoto wako sijamfuata wala sijambaka. Maana ningembaka serikali ingeingilia kati.
Mm.
Lakini amekuja mwenyewe ananipenda. Inabidi yeye kama mzazi ndo akae na mtoto wake amwambie hivyo vitu, sio aseme mimi na nimwache yule. Mimi naanzaje kumwacha?
Mm.
Eh, yani mimi kila no fly inapotaka kuja tu watu wanataka kuipokonya ile fly yangu. Au nikaoge maji ya baharini, maana sielewi. Maana tayari nipo kwenye ubalangu maskini, haya watu washaanza kuingilia. Eh?
Kwa bahati mbaya sisi mama Fancy hatukufanikiwa kufika eneo la tukio na hatujawaona kipindi wanakuja mume wako sasa kipenzi kijana dogo alikuwepo ndani au dogo alikuwa ameshaondoka?
Hata alikuwa yupo.
Mm.
Na ndo maana yani angekuwepo sidhani kama hata huyo mamake angeongea hivyo.
Mm.
Maana ananipenda jamani, mimi sijambaka.
Mm.
Amekuja mwenyewe kwa hiyo hali yake.
Mm. Mm.
Mwenyewe amenitongoza. Kwani hajajua kama mimi mkubwa?
Anajua.
Eh? Sasa huyo mzazi na yeye kutoka huko kikili kikili ni mwachie mtoto wake. Kwani mtoto wake hajaona wasichana nani mpaka nataka kusema wasichana hizi. Hajaona vijana hizi.
Mm.
Eh? Alafu ajue kabisa mama mkwe mimi sio mkubwa jamani, maana mimi mwanao sijamzaa.
Mm.
Mkubwa kwako wewe uliomleta duniani, mimi ule saizi yangu. Sina ukubwa kabisa.
Mm.
Sasa unavyonitangazia mimi mkubwa sijui hivi na hivi, mimi na ukubwa gani? Mimi mbona na jamani watazamaji, hebu mmemwona yule kaka?
Mbona jamani wenyewe tunapendezana tu, alafu kama umri mmoja, mbona hawa wanafanya mambo ya makubwa jamani? Ba Frans kantelekeza, bado tena wanataka kumfukunyua fukunyua mtoto watu aondoke aniache. Wabongo wamezoea kusikia wenzao kila siku wanapata shida, yani wanataka tu wasikie mimi muda wote na kilio. Mna shida gani jamani? Hebu niacheni tu na mtoto watu amelavu hapa. Ah, tuga.
Lakini mama Fransi, dogo ana taarifa kuwa wazazi wake wanamtafuta na wala hawahitaji yeye kujihusisha na wewe.
Yaani kwanza yeye yule mtoto hataki kusikia wala kuambiwa. Kutokana mimi ajua kabisa mimi mkubwa namlisha mimi. Kusema natenga chakula namlisha mwenyewe ajui kula. Ha? Mimi ukubwa wangu kitu gani? Anajua vizuri sana ila hawazi wala afikiri. Sasa basi nataka kumwambia mama mkwe nitamzalia kitoto kimoja ili ajue kwamba mimi sio mkubwa.
Hiyo ndo ahadi yako kwake.
Maana mkubwa siku zote apatagi mimba. Mkubwa akikishaisha imeisha hiyo. Sasa mimi mwenzie bado mdogo na nitambebea mtoto wake apate mjukuu ili ajue kwamba mimi sio mkubwa, wote tunalingana na mtoto wake. Aache bwana hayo mambo mama mkwe bwana. Mimi sitaki kukujibu vibaya, wewe mkwe wangu umenizalia tena yule utamu wangu, sitaki mimi hata kukuingilia wala kukujibu vibaya. Niache tu mimi na ubalangu jamani.
Lakini mama Fransi, dogo yule dogo, utanisamehe kwa kutumia neno dogo, mume wako ni dogo kwa sababu kwa kweli mimi nilimshuhudia live na ndio maana namuita dogo.
Sema mume wako dogo nini?
Kipindi mnaonana naye alikuwa anaishi kwao au alikuwa ameshaanza kujitegemea, yani amepanga?
Sasa kwanza kwa nini umuite mume wangu dogo? Kwa mwandishi unataka nini?
Kidogo kiumri naona kama vile nimemwacha mbali sana.
Kwa hiyo kumwacha unatakaje? Unataka ugombee jimbo tunaendana mimi naye?
Mimi naweza nikawa nalingana na mwanao wa kwanza.
Mwanzo umesema kwamba mtoto wangu wa kwanza ndo analingana na yule mvulana. Sasa hivi umesema umempita mbali sana, kwa hiyo unataka upindue meza?
Hapana, hapana.
Maana unakaza sana pale wewe dogo. Sijui nimempita vipi? Umenielewa nini?
Au fursa ipo nini?
Sema kama umenielewa, tumpindue yule mtoto ukae wewe ili tulingane.
Kwa hiyo upo tayari tena kumpindua na yule dogo?
Si unasema yule mdogo wewe ndo mkubwa mwenzangu. Sema tupindue meza basi.
Kwa hiyo unataka kumpindua tena?
Wewe ndo umesema kwamba yule dogo wewe kidogo mkubwa. Kama wewe mkubwa basi dogo akae pembeni tugandane na wewe sasa ili jimbo ugombee wewe.
Kama upo tayari kumpindua wewe mpindue tu, kwa sababu yule bado ni mtoto mdogo sana. Sidhani kama anaweza kuwa anakufaidisha the way inavyotakiwa.
Kwa hiyo unataka kumbe? Unataka sema basi.
Anyway, nijibu swali langu. Nimekuuliza kuhusu dogo kipindi unampata alikuwa anaishi maisha yake ya kujitegemea, yani alikuwa amepanga au alikuwa anatokea kwao?
Mbona yule mwenyewe alipanga, sema tu huyo bi mkubwa mimi naonaga hata ajifikiriage vitu vingine. Mimi sijamtoa kwao. Kutokana ingekuwepo kwao mimi mwenyewe hata nisingeweza kusema kwamba naishiji na mtoto wa mama. Yule ameshajitegemea mwenyewe, sawa, na amepanga. Nikamwambia hiyo hela kodi wewe ambao unailipa kule, bora uje hapa tusaidiane maisha tupate kula. Hela kodi tunanunua unga, maisha yanaenda. Sasa huyo mama hapo shida ipi wakati mimi ndo mkwe wake? Maana mimi kama mkwe wake ni mkwe wake tu.
Kweli.
Haijalishi umri ni namba, mimi naongea, alafu mimi sina kadi naye. Huyo mama akae kwa kujua mkubwa kwake yeye ambaye alomtoa duniani. Mimi sio mkubwa. Tunalingana kabisa. Mama mkwe, mbo acha mapepe kwanza. Acha nijibebishe bibishe kidogo, hata nifuatilie kitoto kimoja uitwe bibi. Habari ya kuingilia mapenzi acha. Wewe umemzaa yule, mwache aone dunia inavyoenda. Maana watoto wenzake kawaone, na maana hajapata burudani kama anaipata kwangu jamani. Utafanya mtoto wako tena aharibikiwe kisaikolojia bure. Maana utakaponikela mesi ndo nitakapomtimua. Bado mtoto wako hajaharibika kisaikolojia. Maana ananipenda mpaka anahisi kufa. Siingilie mapenzi ya watu kwa msituchoshe.
Bana mtazamaji, huyo ni mama Fransi bana. Analia na mama mkwe wake, kwa mama mkwe anamkosea, mama mkwe anamuonea sana. Sasa mama Fransi, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa, unawaambia nini hawa wanaokutazama?
Mimi watazamaji jamani, mimi kunipopoa nimechoka. Magumu nilopitia hayacheni tu sasa hivi mimi nile bata zangu. Na wewe mama Salama ananiambia sijui mtoto, sijui hivi na hivi, na hisi mmemuona. Mtaangalia je Mafransi na yule mvulana, je mimi nambaka? Na ningembaka serikali ingeingilia kati, lakini jamani mimi size yangu.
Mwanaume abakwi.
Ndio nimesema kabisa mimi yule size yangu ningeka mtoto wa miaka 5 ndani. Ningekuwa na mgijigiji.
Kama ni mwanaume hamna shida.
Serikali ingeingilia kati.
Kama ni mwanaume hamna shida.
Nani kasema? Hivi mimi nichukua kitoto ambacho cha kidato cha kwanza niingie nacho ndani humo. Serikali singeshikilia bango.
Lakini mbona serikali yenyewe imetulia jamani, nyinyi waja ndo mnapiga mikelele jamani. Na nimewaambiaje kitandani ananizidi.
Ah, unaenjoy.
Mbona mimi sisemi kwamba yeye mkubwa kwangu? Au mnataka nitrendishe kwenye mitandao kwamba kitandani ananizidi? Embo achageni mambo hayo jamani. Umri namba jamani, na yeye kanzidi kuna baadhi ya vitu. Au nyewe mnaangalia kadi tu la kuzaliwa. Angalieni na maumbile.
Ah, bana mama Francis anasema angalieni na maumbile bana, msimpopoe. Sasa sijui maana ya kupopoa ni nini, yeye ndo anayefahamu. Asante.